Kwanza ilikuwa ni shahada ambayo kwamba ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wale ambao kwamba walikuwa na silimu, walikuwa katika Uislamu, walitamkishwa maneno haya wakiambiwa atamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii maneno au haya maneno ndio ufunguo au ndio passport au no visa ya kuwa Muislamu. Ukitamka haya maneno ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hii imekupa funguo na visa na passport ya kuwa wewe ni Muislamu. Tukasema ya pili, iqami swala, ni kusimamisha swala. Maana ya kusimamisha swala ni kuswali kwa wakati. Kusimamisha swala tukasema ni wewe kuacha shughuli zako, kuacha biashara yako, kuacha mambo yako kwa ajili ya swala. Na tukasema swala ndio ufunguzi wa kila kitu. Ukitaka kufanikiwa, wewe ni mwanafunzi unasoma, ukitaka kufanikiwa, kufaulu katika mitihani, kufaulu katika masomo, shikamana na swala. Wewe ni mfanyabiashara, aidha wa duka, aidha wa samaki, kama huku ni wavuvi, ukitaka wewe biashara yako iweze kuwa na baraka, iweze kuwa nzuri, shikamana na swala. Ikiwa wewe pia ni mwanasiasa, ni mbunge, ni MP, ni gavana, ni rais, ukitaka udumu katika uongozi, ukitaka udumu katika sifa zako za UMP au ya ugavana, shikamana na swala. Swala ndio kila kitu. Lakini wengi tulikuwa wachache miongoni mwa wengi tumekuwa tunapuuza jambo la swala, na swala ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu, kwa sababu nyumba bila nguzo haiwezi kasimama. Wewe unajiita ni Muislamu, lakini ni mvivu wa kuswali. Wakati wa swala inafika, wewe una shughuli mbali, unajitia uko busy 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 busy. Lakini tambua hii swala ambayo kwamba umeiacha, iko siku unatamani kupewa nafasi kuiswali, lakini utakosa nafasi. Kwa hiyo tushikamane na swala, na swala ndio nguzo ya pili katika Uislamu. Na sasa magharibi tutaongelea nguzo ya tatu ambayo kwamba ni itau zaka, ni kutoa zaka. Na hapa kuna mtihani sana wa Waislamu, swala la kutoa, swala la kuchangia jambo la kheri, swala la kutenda mambo ya kheri, tunakuwa wavivu sana. Kama alhamdulillah, kama msikiti wetu hapa kuna harakati ya ujenzi, kuna harakati msikiti unajengwa alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu amlipe aliyekuwa na wazo la kujenga msikiti, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo lilifanya. Wallahi, huyo mtu kujenga msikiti ni Muislamu au ni Waislamu hatujui, lakini aliyefanya jambo la kujenga msikiti amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume Muhammad anatuambia anapofariki mwanadamu, mtu anapokufa vitu vyote huondoka, pesa inaondoka, gari zitaondoka, utaziwacha, nyumba utawacha, isipokuwa nini? Mambo matatu peke yake. Haya mambo matatu unapokufa itakuwa inakusaidia, zitakuwa zinakusaidia kaburini. Ni mambo gani? Ya kwanza ni sadakatul jaria. Mfano wewe ndio haya ya msikiti, umetoa sadaka yako, aidha umejenga msikiti kama hivi, watu watakaoswali kwa huo msikiti, wewe una fungu lako, una percent ukiwa umekufa. Anayeswali pale wewe wapata thawabu ukiwa kaburini. Msikiti, angalia, wameingia watu 10 wakaswali. Haya, tuchukulie mfano ni Ijumaa, msikiti umejaa mpaka nje, hawa watu wote walioswali msikitini 200 100, wewe umekufa unapata thawabu. Na si kujenga tu msikiti, pengine wewe hapo umechangia msikiti, aidha umenunua tofali moja tu kwa sababu ya msikiti. Hiyo tofali atakayeswali hapo, kila anayeswali pale, basi Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu ukiwa umekufa. Angalia ofa ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni msikiti, licha ya kujenga una uwezo wa kujenga, ukanunua ndoo ukaweka chooni kwa msikiti, au ukanunua lota ukiweka msikiti, kila atakayetawadha kwa hiyo lota msikitini unapata thawabu ukiwa umekufa. Ukanunua Qur'ani ukaweka msikitini, atakayesoma hiyo Qur'ani wewe umekufa unapata thawabu, kwa sababu ndani ya kaburi ni kama nyumba. Ndani ya kaburi ukiwa ni mwema utaishi maisha ya starehe sana, ukiwa ni muovu utaishi maisha ya tabu sana kaburini, kwa sababu kaburini kuna giza, kaburini kuna wadudu, kaburini kuna mateso ya kila aina.
Lakini wewe maisha yako ulivyokuwa hai, ulikuwa unafanya mambo mazuri, ukaleta msahafu msikitini watu wakasoma, ukatoa sadaka kwa sababu ya msikiti ukatoa watu wakajenga, ukasaidia mayatima. Ile sadaka yako inakuwa light, ile sadaka yako inakuwa taa kaburini, inawaka, wewe unakuwa hauna shida yoyote. Wale wadudu ni haramu wewe kukukula ukiwa kaburini, ni haramu wale wadudu wewe mwili wako kuugusa, sababu ya sadaka. Lakini tulivyokuwa wengi tuna uwezo, na mtu anafikiria sadaka mpaka uwe shilingi 10,000, 5,000, 20,000, lakini sadaka shilingi 50 yako inaweza ikawa ni nusra siku ya Kiyama. Shilingi 20 yako yaweza ikawa ni mfuraha ukiwa kaburini. Lakini tumekuwa wavivu wa kutoa. Tunasubiriwa sisi tupewe tu, sisi tupewe tu, tunasubiria Waarabu tu watoe tu, Waarabu watoe, Waarabu watupe, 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 lakini sisi tuna uwezo wa kutoa. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kutoa hii zaka ni kiwango maalum ambayo kwamba imewekwa na imekadiriwa, na lazima kila Muislamu hakikishe anakitoa mwenye uwezo. Na ni mada ndefu kuhusu zaka. Na ya nne, asomu Ramadhan. Nguzo ya nne katika Uislamu ni somo Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hili jambo la Ramadhani, ikifika msimu wa Ramadhani, watu wanakuwa wengi msikitini, watu wanakesha msikitini, watu wanakuwa na roho ya ajabu. Kama mtu ukifikiria alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mvuta pombe, alikuwa anavuta sigara, alikuwa anafanya mambo mabaya mabaya, inapokaribia Ramadhani anaacha automatically. Hata ndugu zetu wa Kristo, ikifika msimu wa Ramadhani karibia, unaambiwa hiyo ni mwezi mtukufu wa Waislamu, ni mwezi mtukufu wa Waislamu. Watu wasifanye mambo mabaya mabaya, ni mwezi mtukufu wa Kiislamu. Wasiokuwa Waislamu wanauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Muislamu mwenyewe mwenye dini yake haishimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, wewe ni Muislamu, hauna ugonjwa wowote, hauna ugonjwa wowote, lakini unasingizia una ulcers. Hautaki kufunga sababu una ulcers, hautaki kufunga kwa sababu una, lakini hauna chochote, unaogopa njaa. Angalia Mwenyezi Mungu, hizi mambo yote swala, saum, swala, zaka amezitaja namna ya kulipa, isipokuwa saumu. Saumu Mwenyezi Mungu akasema asaumu li wa ana ajizi bi. Mwenyezi Mungu akasema saumu ukifunga wewe Ramadhani ni yake na yeye ndo atakayelipa. Yaani wewe unapofunga Mungu anajua huyu amefunga, huyu hajafunga, huyu amefunga. Wewe unaweza kawa mchana mbele ya watu mdomo umepara. Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hawezi mjua mtu alifunga kwa macho. Swala unasema mimi nataka msikitini, huyo anataka kuswali. Akitoka tu msikitini ajua mtu kuswali. Pengine mtu anakuwa msikitini chooni. Kuna watu wengine wanaingia msikitini kwa sababu ya choo peke yake. Lakini atakayetoka msikitini akimwangalia atajua huyu mtu anataka kuswali. Lakini saumu hakuna anayejua mtu aliyefunga isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na Mwenyezi Mungu ndio anajua malipo ya mtu atakayefunga. Maana ya kufunga sio kufunga njaa. Sio kufunga njaa, kufunga kula peke yake. Maana ya kufunga kila kitu ambacho kwamba ni cha maasi. Kama ulikuwa una beti, ulikuwa unacheza kamari, ni kufunga kamari. Si Arsenal, Manchester, si Chelsea inacheza, ni kufunga mambo hayo. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe ulikuwa ni mlevi, ni kufunga mambo ya kunywa pombe, mambo yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ni wewe kumlilia Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana shida, kila mmoja ana shida, kila mmoja. Kama sio wewe ni baba yako, kama si baba yako ni mama yako, kama si baba yako mama yako ni ndugu yako katika family. Lakini nani wa kutegemewa? Ni nani wa kusuluhisha? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuta Waislamu ni wengi, mpaka jiuliza hao wengine wamezaliwa wapi, wengine wanatokea wapi, mpaka rafiki yako ambaye sasa hivi uko naye unajua ni Muislamu. Subiria Ramadhani ingie, watu wananunua makanzu, mtu anavaa kanzu mtadhani shehe kutoka Maka, kumbe ni Otieno, kumbe ni John. Akiingia msikitini hapo unasikia Allahu Akbar, sauti kubwa. Ukiwa barabarani kule unasikia Allahu Akbar. Huo ni Muislamu. Subiri Ramadhani iishe, umuoni tena, anakwambia bye bye, mpaka Ramadhani nyingine tena.
Kwa sababu unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wako roho yao iko safi. Unajua kama mwezi mtukufu wa Ramadhani utapiga mtu kofi kusamea. Hamna shida. Asante, pole bwana. Hamna shida. Hebu thubutu, Ramadhani imeisha, utia mtu kofi unakufa. Leo pia tapanga. Ramadhani kumwibia mtu kitu, kama mwenyeji hamna shida baba, sijali bwana. Haya, ndani ya mwezi mtukufu, maajabu ya mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameweka siri ndani yake. Lakini wengi wasubiria Ramadhani hadi Ramadhani. Swala swali Ijumaa mpaka Ijumaa. Angalia msikiti sasa hivi tunaswali safu moja, lakini sasa hivi tuseme leo Mheshimiwa Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga anakuja msikitini leo kutembelea Waislamu. Tume subhana, Imamu atakosa nafasi ya kuswalisha. Imamu atakwambia bwana, wewe sio imamu leo hapa, toka, kwa sababu mheshimiwa anakuja. Lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuita wewe hapo kuswali, unasikia hayya ala swala, hayya al falah, wewe unaona sasa hivi bana ni time ya bash, ni time ya bash, ni time ya party, ni mpira umewekwa, baada ya dakika mbili tatu mpira ndio uingie, Chelsea na Manchester. Unaona dakika nitaswali baadaye, nitaunganisha. Leo Muislamu anaswali asr, maghrib, isha zote. Wewe ni bodaboda unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abiria huyu anaenda Sindo 300 hii siwezi nikaacha. Mungu unaswali baadaye, unawaka moto. Wewe ni dereva wa gari matatu, matatu imejaa, gari imejaa, wewe ni shuttle, unaona hawa nikienda kuswali hapa abiria watashuka, nitaswali Kisumu. Mwenyezi Mungu hapo katikati anaweza kuchukua roho yako. Je, unaenda kuface Mungu unamwambia nini? Kwa sababu ya kazi. Haya, wewe bodaboda umeacha swala, unawahi abiria, unatembea. Unajua Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuambia pikipiki ilepuke na ukalepuka mara moja na ukasaulika kabisa ukawa marehemu, kwa sababu unadharau kitu inaitwa swala. Na wengine tunaona Waislamu ibada mpaka Ramadhani hadi Ramadhani, na hii tunakosea. Na mwisho, nguzo ya mwisho katika Uislamu ni hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni wale ambao kwamba wenye uwezo kwenda kule kuhiji Maka, Saudi Arabia kule. Hiyo ni nguzo ya mwisho, na ambao kwamba tuko ndani ya mwezi wa hija. Watu sasa hivi wako hija kule na hiji, ndio mwezi huo sasa hivi watu wenye uwezo. Na hija haifai kuwa na pesa ya betting. Wewe usidanganye bana, wewe sasa sema mimi nitabeti hapa mwakani niende hija. Hii game nitazipiga zote hizi, nikishinda milioni kadhaa nimeenda hija. Shekhe, hakuna pesa ya hija unaweza kwenda nao pesa ya betting kwenda nao hija. Pesa ya haramu haifai. Wewe unadhulumu mtu mwenzako sana, nataka kwenda hija, haifai. Pesa ya hija inafaa kuwa safi. Na pia hija Maka kule sio kila mmoja anaenda, sio kila mtu anaenda tu. Kule ni watu wanaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii ukibahatika kwenda kule Maka ukatufu ile Al-Kaaba, ile nyumba nyeusi, wenyewe wakisema ile nyumba nyeusi, kuna Waislamu wengine wakwambia Kaaba nini hajui. Kuna mtu mmoja aliulizwa, hivi wewe ushaenda hija? Akasema ndio, nishaenda hija bwana. Hivi ushafika kwa Kaaba? Ile Kaaba mimi nishakula sana Kaaba. Kaaba ile kwanza nilifika asubuhi kwenye hoteli nikaitisha Kaaba na chai nikakula. Sasa mnafikira Kaaba yeye ni maandazi, pengine ni sambusa, ni chapati. Kuna baadhi ya watu Waislamu hawajui Kaaba ni nini. Kaaba ni ile nyumba nyeusi ambayo kwamba ukifika pale Maka, hata kwenye picha zipo, nyumba ile nyeusi imevishwa nguo ya black. Ile ni nguo ya black, ile nguo hiyo Kaaba huwa inavalishwa nguo, ile ni nguo inavishwa ndani. Lakini ndani ni block hizi, ni block za matofali. Lakini ile nguo inavishwa, ile nguo imeandikwa Kiarabu, ile ndio Kaaba. Wakifika pale Maka watu wanaizunguka ile Kaaba. Na ni kubwa. Ni kubwa sana, lakini kwa picha unaona, kwa TV unaona ni ndogo. Unazunguka ile Kaaba. Baada ya kuzunguka ile Kaaba kuna sehemu unaenda kushika jiwe inaitwa Hajar al-Aswad, jiwe jeusi. Mambo mengi pale, kuna nidhamu ya Kaaba pale ukizunguka, kuna makamu Ibrahim, kuna sehemu unaenda unapiga shetani na mawe, unapiga shetani mawe, kuna sehemu unaenda kwa maji ya Zamzam, kuna sehemu unaenda kwa mlima wa Safa al-Marwa, unaenda kusimama mlima wa Arafa. Sasa ukifika Arafa sasa wewe hapo kesho yake inakuwa Idi. Na siku ya hija hii watu wakihiji kule, na nyinyi ambaye mko huku haujabahatika kwenda hija, yatakiwa wewe ufunge. Kufunga kama sasa hivi tuko tarehe 2, kama sijakosea, tarehe 2 Dhulhijja, tuko mwezi wa mwisho wa Kiislamu. Tuko mwezi wa mwisho wa Kiislamu.
Lakini sio hii leo umwambie mtu ni Muislamu tuko mwezi gani, anakwambia sasa unajua bwana, si ni Disemba, si ni Januari, Januari. Lakini tufahamu kwamba hizi Januari, February, March, April, hizo si miezi, hayo ni majina ya watu. Januari, February, March ni majina ya watu. Leo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, unashangaa unaambiwa saa moja, 7 ni saa moja, alafu unaambiwa 6 ni saa 12. Wewe kwa akili yako kawaida, wewe inaingia akilini kweli? Unaambiwa ati 7 ni saa moja na unakubali, alafu unaambiwa 8 ni mbili. Yaani 8 iwe mbili kivipi? Na wewe umekaa 8 ni mbili kweli, saa mbili 8. Haya, unaambiwa Sunday, Saturday, Monday ni siku, kumbe hizi Sunday, Monday, Saturday ni siku za kuabudu miungu. Hizi ni miungu. Monday, Saturday, Sunday, zote hizi ni siku za miungu, lakini sisi hatujui, tunafurahia tu Monday leo Sunday tuko free, lakini tunakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya mwisho ni hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni kuhiji nyumba al-Kaaba kule Maka kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kuzifahamu nguzo za Kiislamu. Nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada, ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mtoto, hajazaa wala hajazaliwa. Ya pili kusimamisha swala, ni kuswali swala kwa wakati, nguzo ya pili. Ya tatu itau zaka, ni kutoa zaka au sadaka ukiwa na uwezo. Ya nne saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya tano hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nguzo za Kiislamu ni tano. Sijui mpaka hapo nafikiri nitakuwa umenielewa. Nani anaweza kuniambia nguzo ya tatu ni gani? Nguzo ya tatu ni gani? Nimeweza kuelezea hapa zote. Nguzo ya tatu, unajua unapofundisha lazima pia ili ujue wanafunzi wanaelewa au hawajaelewa. Sheikh wangu, nguzo ya tatu ni gani? Kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Ya tatu hiyo. Nguzo ya tatu. Mashaallah. Nguzo ya tatu ni zaka. Ya kwanza shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni zaka. Umeona? Nguzo ya mwisho Sheikh wangu kuhiji Maka, mashaallah. Kwa hiyo tutakiwa tuzifahamu nguzo tano za Kiislamu ili tuwe Waislamu kamili. Hawezi kuitwa dereva bila kujua kuendesha gari. Wewe dereva unaambiwa gari iko sehemu gani, unaambiwa gari iko kwenye tairi. Unaambiwa wewe dereva hivi automatic inakaa vipi? Haujui automatic inakaa vipi. Lazima ukiwa dereva ufahamu uendeshaji wa gari, wewe driving school ujifundishe. Kwa hiyo pia kwa Muislamu tujifundishe Uislamu wetu na tufahamu, kwa sababu kila ukija sasa hivi wazungu wanafanya kila mbinu kuvuruga Uislamu. Wazungu wanafanya kila mbinu kuvuruga Uislamu. Kwa hiyo tusiposoma sisi hapa tutabaki kuwa Waislamu jina, Waislamu kanzu na kofia, Waislamu babaibui, Waislamu dera. Mtu akivaa dera unajua tu ni Muislamu, kumbe Waislamu kumbe ni Beatrice, kumbe ni Jane amevaa dera, unajua ni Muislamu. Mtu amevaa kanzu na kofia yake unajua ni Muhammad, kumbe ni Joseph, kumbe ni Peter. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tusome Uislamu ili tufahamu Uislamu. Tusiwe Waislamu tu jina tu Uislamu. Kuna Waislamu wengine mpaka salamu ya kusalimia asalamu alaikum ni mtihani. Asalamu alaikum, hii salamu tu asalamu alaikum wa rahmatullah ni mtihani. Lakini hii salamu ni dua. Maana asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Na hivi nakwambia wa alaikum salam, na kwako iwe amani. Lakini wengine kwambia asalamu alaikum utashangaa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hii salamu ya wapi? Ni Muislamu miaka 5 katika Uislamu. Miaka 10 katika Uislamu. Wamsalimia mtu asalamu alaykum, anapojibu wa alaykum assalam wa rahmatullah. Hii Islamu gani? Huyu Muislamu miaka 5. Kwa hiyo tunatakiwa tujifundishe Uislamu na tufahamu Uislamu kwa hao machache au mengi. Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.